Haleluya. Nilijaribu kutoa kitu kama mifano kwamba tumeona labda mfano wa ndoa nyingi zinazoharibika sio za wapagani, ni za Wakristo. Nikakupa mfano mmoja tu. Hebu tuone hao Wakristo wamemchukuliaje Mungu wao, wamempaje uzito Mungu wao. Tukapiga mahesabu tuone. Hawa, huyu anapokwenda kufunga harusi, anapokwenda huyu kijana anachumbia, hakuna alichokifanya kwa Mungu wake. Tukaja huyu binti anakwenda aidha kuolewa kwenye uchumba, hakuna ulichofanya chochote kwa huyo Mungu wao, kwa maana labda kujaribu kwamba tutoe hata angalau labda sadaka kwa Mungu ili imani yetu au tumtangulize Mungu katika jambo hili. Hamna. Kuna vitu vikubwa vinafanyika kinyume na Mungu. Hivi hii ndoa itakuwa ndoa hapo mbele ya safari? Nikakupa mfano pale inawekwa bajeti ya nani? Ya wale mameti. MC anakula milioni 5 mpaka 10. Ni kibarua chake, sio mbaya. Yule mama wa chakula anaitwa nani? Mnamjua, anakula milioni 7. Alafu anakuja nani yule wa mapambo anakula milioni 10. Anakuja yule nani yule wa, mnajua wenyewe. Yaani wale wote, hiyo ni harusi ya mtu huyu, anaolewa au anaoa. Ni mfano tu, nakupa mfano ambao ili nielekee kwenye neno ili ambalo ninalo hapa sasa, ili nikutengeneze wewe umchukue Mungu kama kitu kikubwa, na ukimvaa kwa namna ya ukubwa huo, na ni lazima Mungu akuonyeshe wewe kuwa ni mkuu katika nchi na taifa lako. Mameti wamelipwa, wale MC wamelipwa, ukumbi umelipiwa, usafiri umelipiwa, usafiri sio wenu, umelipiwa, shuta amelipiwa cha kwake. Fikiria mchungaji kanavyochukuliwa pale, kama mchungaji kanachukuliwa pale, afu kanaelekezwa kabisa, kwa sababu tutakuwa tuna haraka, mchungaji ufundishe haraka haraka, alafu ni saa moja, kwa sababu tunapita kule bei yako wamelipa huko nako, alafu mchungaji yani anachukuliwa mchungaji, mtumishi wa Mungu ambaye amembeba Mungu, ni kama kitu kituko fulani. Barikiwa sana. Hiyo ni harusi. Alafu katika fedha zile, gharama zile, hakuna budget ambayo imewekwa pale ya madhabahu au ya Mungu inaitwa kwamba labda tupige mahesabu tumetumia gharama ngapi, tu complete katika zile, tutoe hata fungu la 10 kabla mambo mengine hayajaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu ametulia mahali, ameangalia tu, anaangalia watu wanakwenda, mambo yanakwenda. Naangalia kinachotokea baadaye. Wamesherehekea, wametumia milioni 50. Madhabahuni walipeleka 9,000, 1,000, 2,000. Mambo yameisha. Alafu baada ya hapo tunaona mgogoro umetokea, shida imetokea, mambo yametokea. Wanaanza kutafutwa mitume, wanaanza kutafutwa manabii, wanaanza kutafutwa wainjilisti, wanaanza kutafutwa wachungaji. Acha nikwambie leo, hata ukitudharau bado utarudi. Tukushauri sasa, nikushauri mapema wewe ambaye umeoa au hujaoa, ambaye tayari ulishafanya. Sio kwenye kuoa tu, kuna mambo mbalimbali. Inasema hivi,
Luka 2 mstari 34.
Luka 2 mstari 34, mmoja tu.
Simoni akawabariki
Simoni akawaombea
Mariamu mamake,
Mariamu mama yake.
tazama, huyu amewekwa kwa ajili ya kuanguka na kuinuka wengi.
Tazama, ukumbuke anaombewa ni Yesu, amezaliwa ni mdogo. Hapo ndipo palipoanza kwetu sisi imani ya kuombea watoto wadogo baada ya kuzaliwa. Anatamkiwa mtoto, ni matamko kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kwa nini usiheshimu haya matamko? Kwa nini usiheshimu haya matamko kwamba nimebeba, nimechukua changu leo na naondoka nacho hiki, naondoka nacho hakifi kwenye maisha yangu? Sasa rafiki yako yuko wapi?
Mimi nisema sitarudia kuongelea mambo ya kichawi. Wachawi nishawalaani kuanzia leo. Na wewe mchawi akitokea na kuloga, basi wewe ni mzembe. Hutaki kulogwa kuanzia leo, nasema hutaki kulogwa. Kuanzia leo hutaki kulogwa. Akikuloga loga na wewe. Akikuloga na wewe loga. Akikuloga na wewe loga. Akikuloga na wewe mloge, mloge na wewe loga. Mungu wako yuko wapi mpaka wewe tukae nao tuzungumzie, niseme nishafuta habari zao. Nikitoka tu duka limefungwa. Ishara. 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 Nikakuona babaika nini? Unashindwaje kusema hauelewi? Hauelewi mamlaka ambayo Mungu ameweka kwako. Na mimi nataka mchana wa leo nikutamkie kwa jina la Yesu neno hili. Na kutamkia hata upigi makofi hautaki, lakini nakutamkia kwa jina la Yesu. Nakutamkia kwa jina la Yesu. Wote waliojaribu kukuroga, waliojaribu hawakukuroga, walijaribu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe na kufanya ishara kwako, kwa wewe kuwe na ishara ambayo inawatambulisha kwamba najuta kumgusa yule dada, najuta kumgusa yule kaka, najuta kugusa familia yule baba, najuta, najuta. Ninaamuru wajute kwa jina la Yesu aliye hai. Saa nyingine wajuta hata kukosa kukupa hela. Wajute. Unawajutisha tu. Unasema Baba, katika jina la Yesu, mimi si ndio mwenyewe. Mimi ndio soja, umeniweka. Umeniweka katika wengi. Kwa nini? Wajute watu kukosa kunipa hela.
Amen.
Ushawahi kusema? Yaani wewe unataka mpaka bosi akunyime hela umwambie, hey, mchungaji wangu aliniambia. Unanijua unijui? Anza mapema, wajutishe, wasurutishe, waambie, wajute waliotakiwa. Mimi nasema siku zote, kilichotakiwa mimi nikipate nitapata tu. Kinachotakiwa mimi nipate ni lazima mimi kupata. Omba kwa jina la Yesu. Jutisha watu, jutisha, jutisha. Unakaa na bosi anakunyanyasa, anakufanyia vituko. Ukishakuwa bosi, kwanza na usidai change ya mfanyakazi. Wewe si ni bosi? Kama umemwona mfanyakazi mwaminifu, sidai change 2000 unadai, 1000 unadai. Wewe ni bosi gani wewe? Bosi wa mang'ang'amu nini wewe? Unanielewa? Si naelewa. Wewe hauna sifa ya bosi. Au kwa njia ya mitandao. Unaweza ukashiriki na sisi na ibada hii ukiwa sebuleni, unaweza ukachukua jukumu la kuomba. Unaweza ukaomba, ukasimama wewe pia ukaomba. Ukashiriki ibada hii kwa maombi, omba kwa jina la Yesu. Na omba pia. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Omba na wewe pia kwa jina la Yesu. Na pia unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.